Salaam Yanga Africa ni taasisi kubwa, lazima ulielewe hilo. Watu wanaijua leo Yanga Africa kwa sababu kuna Feisal. Watu tunaijua Yanga, kuna mtu anaitwa Doto Luta Mokili, wewe unamjua? Napanga list Doto Luta Mokili, sawa, anakwenda Mwidini Cheupe, hamwataji hao. Nyie mnamsifia mpaka Chama wa Simba, kuna Rashid Idi Chama, kuna Rashid Idi Chama, Chama ashapita Yanga, sawa. Kuna Asumani Juma Chama, Chama nini? Chama cha nani hao?
Unazungumziaje hili sakata la Feisal kwenda Azam? Unadhani akienda tu aende au kuna pengo litabaki Yanga?
Kwanza anapenda kushukuru mchango wa Feisal kama Feitoto, walikuwa wanamuita Zanzibar Finance, sawa bwana, kutokana na kipaji chake na nyakati alizokaa Yanga kwa vitu alivyovifanya. Ukifanya vitu vizuri utapass, utatoka sehemu uliopo kwenda sehemu nyingine. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo kufanya vizuri kwake yeye kumemsababisha mpaka Azam ampapatikie, kwa sababu wajomba nao kwa kupapatikia wanatisha. Sasa basi, Feisal sio mwisho wa Yanga. Yanga kubwa kuliko Feisal, unalifahamu hilo? Eh? Wewe huwezi kuibomoa Yanga kwa sababu eti umemchukua Feisal. Umeelewa?
Kwa maana yake aende tu.
Feisal tunampongeza kwa juhudi zake ndo zinampeleka pale Azam, na Azam watagharimika kumlipa hicho anachomlipa kutokana na uchezaji mzuri na malezi mazuri aliyopata kutoka Yanga Africa.
Kuna shutuma ambazo mwenyewe alikuwa anasema kwamba klabu ya Yanga alitumia email karibia mwaka mzima huu aongezewe mshahara. Kumbe pila lote lile analipwa milioni 4.
Hapana, unapoizungumzia milioni 4 kwanza sio hela ndogo, jielewe.
Inategemea na kiwango. Sasa Makambo na Feisal, nani ana mchango mkubwa katika klabu ya Yanga?
Hawa wote wawili wana mchango kwa nyakati tofauti. Siwezi nikamsifia Feisal nikamkandia Makambo. Makambo kaja Yanga kalikuta jina Yanga na kawakuta watu na kachezeshwa na watu. Ndio unamuona pale Makambo. Makambo atafunga bila pasi. Feisal kama Feisal, sisi tunampongeza kwenda huko, lakini sio kuibomoa Yanga katika namna moja au nyingine. Yanga Africa ni dunia. Yanga Africans.
Unaambiwa Feisal anasema mimi sitaki lolote, nataka Azam.
Hapana, unajua ukishatengenezwa ili ukaikande kitu fulani, yule Feisal kwanza bado bwana mdogo kiumri, lazima atekwe nyara mawazo yake, alafu aongee anachokiongea. Unajua hela unaweza kumtukana babako mzazi. Ushanifahamu vizuri? Kwa hiyo tumwache Feisal, ya Feisal ya Feisal, ya Yanga ya Yanga. Yanga lazima lipogome.
Lazima liendelee.
Yaani lile Yanga lazima lipogome.
Unaambiwa mashabiki wa Simba nao wamefurahi. Eh bwana, mnyama njoo hapa mwanangu mnyama. Eh bwana, mnyama mambo vipi?
Bwana fresh.
Mshikaji ameondoka, anaondoka yani.
Mwache mtoto akajipigie hela kwa matajiri huko.
Yanga wako hana hela kabisa.
Hawana mpunga maskini.
Nasikia walikuwa wanamvesha eti walikuwa wanamvesha viatu vya kushoto vyote.
Sio kweli.
Jamani.
Kwanza napenda kupongeza uongozi wa Dar es Salaam Yanga Africa.
Uongo.
Kufikia mpaka hapa tulipofikia ni kazi kubwa. Usije tu ukaikuta Yanga eti kwa sababu umeokota si kitu gani? Achana nayo. Sisi tulikuwa tunaitwa omba omba, sasa hivi omba omba. Watu wamekaa chini wamejipanga, mambo yanakwenda, lori zinauma. Ushanielewa vizuri? Liacheni Yanga lipogome, tuacheni Yanga yetu. Feisal sisi tunampongeza. Unajua hata mimi. Sawa, labda nikupe siri ambayo wewe hujui. Mimi ni mfanyakazi wa Azam kwa miaka mingi. Na Bakhresa mwenyewe ananijua mimi.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Naongea hapa kwa mapana kwa sababu hii ni media. Mimi nimefanya kazi Azam Bakery, mimi ndio fundi wa pale wa vitu vyote.
Ndio.
Lakini leo hii siwezi nikaongea sana hayo. Tuyaache, tunaongelea Yanga Africa.
Yaani umefanya kazi Azam lakini hujawahi kuipenda Azam.
Hata kesho nakwenda kufanya kazi Azam. Mpaka leo bado wananihitaji.
Hivi eti ni kweli Azam huwa anatumiaga njia kumchukua mtu Yanga afu anarudi huku Simba. Muda wowote unaambia Feisal Simba. Muda wowote.
Huko ni kuichafulia jina Azam. Azam ni taasisi ambayo inawakuza wengine pia. Napenda pia niwapongeze hao Azam kama unavyowataja Azam. Sawa. Swala la Azam tuliache kama Azam, tusiibomoe Azam kwa sababu umemchukua Feisal. Feisal uchezaji wake, kila kitu chake kizuri kimempeleka Azam.
Hivi ni kweli mashabiki wa Simba wamefurahi Feisal kuondoka klabuni Yanga?
Sababu unajua kabisa kama ni mtu alikuwa ni mpinzani wako, akipungua mahali kidogo lazima utafurahi. Yanga sisi ni watu ambao wanatupa competition. Kwa hiyo mimi nafurahi Feisal akitoka sababu Feisal ni mchezaji wa matokeo. Akiingia Feisal anabadilisha matokeo kweli, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo sisi tunaona alipopungua jino moja hamna, nyama hawezi kula vizuri. Tunambomoa hapo hapo sisi.
Na leo wanakufa wafi?
Wanapigwa leo kama ngoma. Unajua ngoma za Kimakonde zile bila mpangilio.
Nasema nimeanza kuijua Yanga sio leo wala jana. Naijua Yanga toka enzi ya Celestine Sikinde Mbunga, nafikiri watu wanamfahamu. Leo hii ukimtaja Celestine Sikinde Mbunga watu wanajua mimi nahitaja bendi. Nataja winga left wing kutoka Majimaji ya Songea.
Sawa. Sasa Yanga haishindwagi brother. Yanga inashindwishwa.
Eh bwana.
Yanga nisaidie basi.
Inashindishwa.
Yanga inashindishwa. Ili wewe yani wewe ufeli, mtu anasababisha wewe ufeli. Achana na Yanga kabisa, hii daima mbele sio daima nyuma.
Utakopo uwanjani baadaye?
Mimi kusema kweli si muumini sana kuingia uwanja Taifa. Nilishaingia sana. Niliingia mechi Simba anataka kushuka daraja. Simba na Tukuyu Star.
Ndio mara ya mwisho.
Ne, niko uwanjani. Na nitakutajia listi. Katika hiyo Tukuyu Star katikati kuna Aston Pardon. Namba 2 kuna Godwin Aswile, 3 kuna Kidilu. Sawa bwana? Sitaki nitaje sana kwa sababu hao wenzetu aibu zinawakutaga sana. Hiyo 79.
Kipi chukua?
Mimi nilivyomsikia nani
Bana, mara ya mwisho.
Yes.
Mara ya mwisho kwa shabiki huyu wa Dar es Salaam Yanga Africa kuingia uwanjani ilikuwa siku ambayo Simba Anataka kushuka daraja.
Ndio. anataka kushuka daraja.
Mpaka leo hii hajawahi kuingia uwanjani.
Wanapasiana magoli. Wanapasiana magoli.
Wanapasiana magoli.
Unafunga huku. Funga huku, unafunga huku. Mbona mzungumzi?
Na kwa nini hautaki kuingia uwanjani labda?
Yaani mimi ni shabiki niliyebobea sana.
Pressure, pressure.
Una pressure?
Sina pressure.
Pressure bana.
Yaani sina pressure kabisa.
Mpira huo unaangaliaga sehemu gani wewe?
Mimi mpira nauangalia Kisuma.
Kisuma.
Napiga mipango yangu pale na mambo yanakwenda.
Kwa maana yake wewe mpira uangaliage kwenye live yani.
Yaani kusema ule ukweli nimeangalia kwa muda mrefu. Kwanza mimi nilikuwa wale youth league wa kuokota mipira uwanjani. Nimezishuhudia mechi nyingi hapo Taifa.
Unajua mwandishi wa habari?
Subiri kidogo, tunarudi kwako.
Kwa weledi wangu na uelewa wangu kidogo, nikimwangalia mzee hapa kweli ana haki kuto kuingia hapa. Sababu nina wasiwasi kama atakuwa na pressure. Ndio maana mpira anaangalia ndani. Unajua bila shaka anaangalia ndani huyo. Anajifungia peke yake anaangalia mpira pressure.
Huyu anataka kujua siri zangu, nikwambie.
Sio siri, pressure.
Kwa sasa hivi Kitu kinachonifanya nisije uwanjani, mimi ni chef. Nikisema chef, Chef kuka.
Chef kuka.
Sitaki nihitaje sehemu iliyokuwepo, lakini watu wote mnaijua Mr Discount. Njoo pale Samora utanikuta.
Azam umetoka huko sasa.
Azam wanapapalika kule, wananiita kila siku nikafanya mipango lakini sitaki.
Ndio.
Ndio.
Lakini
Hivi tukiachana na ushabiki wa Yanga, unamjua Clatous Chota Chama?
Chama ninamfahamu kama Chama, sawa. Na Chama sio mkubwa kama Simba.
Lakini fundi.
Simba ni kubwa. Unaposema fundi, Chama kile ni kipaji chake. Anafanya kile ambacho kinastahili ukidile, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kama mimi nakuja na kufesi kupita kulia, wewe nakaa kushoto, sitapita. Ndio maana Chama kila siku anafanya anachokifanya na anapenda Chama, nakupa siri yake. Kutaka kucheza peke yake sana.
Chama huyo.
Yes. Yaani hiyo ndio siri ya mafanikio yake. Lakini angekuwa man to man, Chama hachezi.
Sasa subiri ni
Okay, mchezo wa leo unaona Yanga akipata alama 3?
Si mpira wa kutabiri sana kwa sababu dakika ndo zinatabiri. Nisikilize. Huwezi kwenda uwanjani na matokeo mfukoni. Mimi najua mpira bro. Mwalimu wangu wa mpira mimi ni mwalimu wa Mbeya Kwanza, Steven Matata. Mimi mpira nimecheza. Steven Matata wa Mbeya Kwanza ndio mwalimu wangu.
Mpira sio mchezo wa kuamua mdomo.
Otea tu. Sio kama unaona kitambi kicheza mpira. Na mwalimu wangu mwingine ni Medad Balongo wa Trans Camp. Na kutajia watu wa mpira bro, usinichukulie poa.
Ndio.
Mwandishi.
Kwa maana yake Azam na Yanga leo ni mchezo mgumu.
Siende na matokeo kwa sababu Azam wamesajili vizuri, wamesajili vipaji. Sawa bwana? Yanga wamesajili vizuri, wamesajili vipaji. Hizi timu zote ni za gharama, sio za timu za rahisi rahisi. Kwa hiyo usiende ukasema kwamba watu watapiga 1 2 3 goli, no.
Mechi ngumu.
Ushanielewa? Mechi lazima iwe ngumu na nzuri.
Unasemaje mzee?
Mpira kama alivyosema kweli mechi ni ngumu, lakini mpira ni mipango. Kwa mipango ya Yanga leo, labda leo anaingia uwanjani kwa wasiwasi kwa sababu anajua kabisa kama kuna pengo lao kubwa sana. Na kocha wa Azam atapatumia vizuri mno. Yaani hapo ndo atakapatumia vizuri. Kwa hiyo kwa mipango ya leo mtani kutoka ni ngumu.
Ndugu yangu bana, mimi nikutakie
Naongeza kidogo. Kwanza nataka ufahamu hata huyo kocha wa Azam mwenyewe ni zao la Yanga. Kutoka Abajalo kuja Yanga. Sinza.
Ndio.
Sawa? Sasa yeye atataka kuonyesha jeuri mbele ya wazee wake. Maana lazima tuwaite wazee wake. Lakini tulishamtengeneza toka na maji maji kule Songea. Sisi Yanga tumeenda kumtengeneza pale pale. Sasa tutashindaje kumtengeneza hapa? Sasa mimi siji na matokeo. Na mheshimiwa nani anaitwa mtoto wa Lemi kama mwalimu, sawa bwana? Na namheshimia uongozi mzima wa Yanga mpaka benchi mpaka kila mtu wa Yanga ambaye anahusika na mechi ya leo.
Wewe iheshimie tu Yanga daima, sio nyuma, daima mbele.
Ndugu yangu, shukrani sana.